Kwa sababu ya watu na akaenda kuandaa makao.
Haleluya.
Soma hiyo. Anasema tazama yuaja, yuaja. Watu leo tunaishi kwa mazoea, tunaishi kwa ukawaida, tunaenda kwa dini zetu kwa ukawaida. Yaani unaona ulevi ni kawaida, dhambi ambazo unaendekeza kwa maisha yako ni ukawaida. Sikia nikwambie, siku yaja, siku yaja utalia na kuomboleza. Siku yaja ambayo unaendekeza dhambi kwa maisha yako, anaendekeza dhambi kwa maisha yake. Nataka nikwambie utaachwa. Siku ya kuachwa inakuja, siku ya kulia na kusaga meno inakuja. Japo unajiona kwamba uko sawa kwa ulevi, kwa ukahaba, kwa ujambazi, kwa umalaya, japo unajiona uko sawa, lakini sikia nikwambie, siku ya kilio yaja, siku ya kuomboleza yaja, inakuja upesi.
Kweli.
Biblia inasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndio. Wasipotubu.
Nimekuja nikwambie, usipogeuka kuomboleza kunakuja.
Oh yes.
Usipogeuka kilio kinakuja.
Ndio.
Usipogeuka na kuacha mpango wa kando, na kuacha ulevi, na kuacha ujambazi, usipogeuka na kuacha dhambi, usipogeuka siku yaja ya kilio na kusaga meno.
Oh yes. Ehe. Oh yes. Sikia. Ehe. Ehe. Sikia. Inakuja. Oh yes. Ndio. Bwana aturehemu.
Nimekuja nikukumbushe, hautaishi milele kwa hii dunia. Unahama, penda usipende, unahama kwa hii dunia, unaondoka. Swali ni je, unaondoka ukienda wapi wewe? Wewe unaondoka ukienda wapi? Siku yaja na mbinguni huendi.
Kama utatubu.
Nimekuja nikwambie, usipookoka leo, usipobadilika leo, mbinguni huendi.
Oye. Sipotubu.
Usipomwamini Yesu leo.